Mheshimiwa Jerry William Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakubaliana na serikali kwamba kifungu cha 9(1)J cha sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 kinaipa mamlaka PPRA kufanya kazi nyingine ikiwemo ya kuandaa mifumo. Lakini Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri atakubaliana na mimi kwamba mfumo huu wa TANEPS umeandaliwa na wataalamu wa nje kupitia mradi uliofadhiliwa na Benki ya Dunia, lakini atakubaliana na mimi kwamba serikali kupitia wataalamu wa ndani, kupitia Wizara ya Fedha, imeandaa mifumo ambayo inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, ukiwepo huo wa GPG, MUSE na GSPP. Sasa naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Juzi tumeona Mheshimiwa Rais wakati anapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ameonyesha nia ya kuitaka serikali kuwa na mifumo michache ili kuongeza ufanisi. Je, serikali haioni moja, kuendelea kuwa na mifumo mingi kwenye taasisi nyingi itaendeleza urasimu badala ya ufanisi? Na swali la pili, kwa kuwa mfumo huu ukiuangalia na kwa language iliyoandikwa na wataalamu wa nje haikuzingatia business concept ya nchi yetu, na mfumo huu umekuwa na matatizo mengi. Hata siku mbili zilizopita mfumo huu ulikuwa chini na kuleta matatizo makubwa kwenye manunuzi. Je, haoni kwamba ni wakati mwafaka sasa kupitia kurugenzi yetu ya taarifa za mifumo ya fedha pale Hazina tutapunguza gharama kwa kuintegrate mfumo huu na mifumo ambayo nimeitaja hapo juu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kumjibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Silaa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa sasa mfumo wa TANEPS tayari umeshaunganishwa na mifumo mengine ya GPS na taratibu zinaendelea ili kuunganisha na mifumo mingine ya serikali ikiwemo mifumo ya MUSE na kadhalika ili kupunguza gharama za serikali za uendeshaji serikalini. Mheshimiwa Naibu Spika, suala lake la pili, Mheshimiwa Silaa kuhusu Mheshimiwa Spika, suala lake la pili linasema kwamba kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais katika hotuba yake ya juzi ya kupokea taarifa za CAGP na kuunganisha na mifumo ya serikali yote malipo ya serikali ili kubaki na mifumo michache ilivyoongea na kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amesema kwamba tupunguze, tuwe na mifumo michache ambayo inaweza kuendesha serikali na kupunguza gharama za serikali ili kuondoa usumbufu na upotevu wa fedha za serikali. Asante Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa.